Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kupata fursa ya kuongea haya machache. Nina sababu ya kuyaongea haya, nitaeleza sababu baada ya kuyaongea haya. Tulijitahidi sana kwa muda mrefu sana, lakini wakati ulipofika tuliamua kabisa kufuata taratibu husika ili dawa ikubalike na mamlaka husika. Lakini mtumia dawa anatakiwa kunywa maji saa 12 asubuhi. Lakini kuna mtu ana tatizo la figo kiasi kwamba hawezi kunywa maji mengi. Kuna mtu ana tatizo la moyo anatakiwa anywe maji kwa kiwango fulani. Hatuzungumzii huko, tunazungumzia mtumia dawa ambaye hana changamoto ya kuziwia kunywa maji. Lazima saa 12 anywe maji. Mtoto ana kiwango chake kuanzia miaka 15 kushuka chini ana kiwango chake, kuanzia miaka 15 kwenda mbele ana kiwango chake. Anatakiwa anywe maji lita 1. Na maji, mwili wa mwanadamu 65% ni maji. Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu zaidi. Ndio maana tukaona ni muhimu kumwambia mtumia dawa anywe maji saa 12, ndani ya dakika 30 anakuwa amepata lita 1 ya maji. Inapofika saa 1 maji yale yamepungua. Kama hana madonda ya tumbo au vidonda tumbo, anatakiwa kuchukua kijiko kidogo cha Charming Tea, anaweka kwenye maji ya kikombe kimoja na nusu, anachemsha, inabakia kikombe kimoja, anakunywa saa 1 kamili. Inapofika saa 2 na anakunywa Charming Tea, kazi yake, unapokunywa maji unapunguza taka za mwili kupitia haja ndogo, na maji yanayobaki mwilini yanasaidia kwenye damu. Ndio umuhimu ambao tuliuona sisi na tukawashawishi watu wetu wafanye hivyo. Unapokunywa Charming Tea unaifanya damu, kwa lugha yao ambayo tunaambiwa ya kitaalamu, inaifanya damu kuwa active, na bakteria fulani katika utumbo mkubwa wanapotea. Ndio umuhimu wa chai. Ina faida nyingi sana, lakini nimesema hiyo kidogo, lakini umuhimu wa chai unakuwa hiyo. Inapofika saa 2 kamili unaandaa uji. Na watu wengi hapo waliniambia, hata ndugu zetu wa Jerumani walisema tatizo ni kwa nini tungeibana ikawa kidonge. Nikamwambia hapana. Dakika za kuyayuka kidonge na ikija kwenye uji inakuwa ni rahisi zaidi kuingia moja kwa moja kwenye utendaji. Kwa hiyo 4A9 unachukua kijiko kile, mfuto unaweka kwenye uji, unakoroga, unakunywa. Ukinywa 4A9 inasaidia mambo mengi sana. Kwanza, lengo na dhamira ni kusaidia uzalishaji wa kinga za mwili katika mwili wa mwanadamu. Kinga zinavyokuwa imara, uchovu na mambo mengi hupata ufumbuzi wa kutosha katika mwili wa mwanadamu. Na silaha nzuri zaidi ya kufanya mwili uweze kukabiliana na changamoto ni kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Kinga zinavyokuwa imara, tafsiri yake protini nyingi zinakuwa vizuri na zinafanya kazi kwa ufanisi mzuri. Baada ya hapo, inapofika saa 3 asubuhi, unachukua kirutubisho, kijiko kidogo unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha. Ukishamaliza kuchemsha, inabakia 2.5, unachemsha inabakia 1.5, unachuja vizuri na chujio, unakunywa ya moto kama chai. Hii kazi yake ni kuondoa lile wingu ambalo wenzetu wanaliita ni virus. Ni virus. Kwa hiyo inaondoa lile wingu, damu badala kuwa nyeusi, damu inarudi kwenye uasilia wake. Maana yake ile kopi Hata ukitizama kwenye mashine ya viral load machine.